Bwana, sasa tuko na mgeni kama jinsi ambavyo umesikia kwenye tangazo. Mimi sitaki nimtambulishe, naomba kusalimie kwanza upate kufahamu ni nani huyo, na karibu sana.
Asante, Bwana Yesu asifiwe.
Amekosea, arudie.
Amekosea, arudie.
Aha, ni mbali nimetoka.
Eh bwana.
Tena ni ajabu kwa hai, maana ningesha kufaga. Acha waambiane, wasemezane mabaya yako, ila wataambiana wema wa Mungu maishani mwako. Nimekosea, nirudie.
Hapo sawa.
Bwana, full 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 full.
Yaani mpaka hapo haina haja ya kuweza kusema ni nani ambaye tuko naye hapa ndani.
Naam.
Unajua kwa upande wa kanda ya Ziwa ama katika baadhi ya mikoa hapa Tanzania, huku mwisho wa dunia huku jua linakochelewa kuzama huku kwetu sisi, kwamba inapokuja kwa swala la show yoyote ile, watu huwa waamini, wana kawaida kutokuamini vile mnapoambiwa kwamba kuna fulani atakuwepo, yani wanataka mpaka mchukue kwenye magari ya PA yale, mnamweka juu alafu mnaanza kutembea naye, ndio sasa okay, hivi kumbe kweli yupo.
Yes. Magharibi, magharibi. Ya, mweke pale juu. Kumbe yupo.
Lakini hope kwamba umeamini sasa msikilizaji, umeweza kusikia kwamba Goodluck atakuwepo na tayari ndio hivyo ameshaingia ndani ya mjengo, tuko naye hapa ndani na leo anakwenda kuwasha moto pale katika ukumbi wa Gedeco halmashauri pale.
Kama kawaida.
Mambo yatakuwa hayatoshi, mambo yatakuwa ni mambo. Bwana, kwa haraka haraka, muda nao si rafiki sana, saa 3:30 sasa hivi.
Yes.
Gikaro, muda unazidi kututupa mkono. Kaka Gudi, kwanza karibu sana Geita.
Asante, nashukuru sana.
Ni mara ngapi kufika Geita?
Kama mwimbaji nafikiri ni mara ya kwanza.
Mara ya kwanza.
Yes.
Lakini katika harakati za kawaida?
Katika harakati za kawaida nafikiri nilipita, kuna siku nilipita, lakini pia kuna kipindi niliwahi kuwepo hapa kwa kama siku mbili tatu.
Ndio.
Yes.
Aha. Sawa. Wewe ni mwenyeji wa wapi hasa?
Okay, mimi ni mwenyeji wa Mwanza, lakini kwa sasa makazi yangu yako Dar es Salaam.
Ndio. Yako Dar.
Yes.
Sawa sawa. Ipo siku na wimbo ambao toka kuimba Acha Waambiane. Ni moja kati ya nyimbo ambazo zilikuvumisha sana Tanzania, ikifuatiwa na hiyo Acha Waambiane. Je, kabla ya hapo pengine uliwahi kufanya kazi zingine za gospel ambazo watu pengine hawazifahamu?
Kwa wakazi wa kanda ya Ziwa nyingine wanaweza kuwa wanazifahamu, wengine wanaweza kuwa hawazifahamu, lakini kabla ya hapo ziko kazi niliwahi kufanya.
Ndio.
Kuna wimbo unaitwa Nimelipiwa Deni. Ni wimbo ambao nilifanya mwaka 2008 na ulikuwa umeambatana na album ambayo ilikuwa inaitwa Nimelipiwa Deni. Baadaye mwaka 2012 nikafanya album nyingine ilikuwa inaitwa Nimeuona Mkono Wenye Baraka. Kwa hiyo ni nyimbo ambazo zilitangulia kabla ya album ya Ipo Siku.
Okay. Okay. Sawa, wewe ni mtoto ngapi kwenye familia yako?
Kwetu mimi ni wa nne, wa mwisho wa kiume.
Wanne. Aha.
Yeah.
Okay. Sawa sawa.
Yaani wengine dada zangu, wengine ni madada. Wa kwanza, wa pili, wa tatu ni wa kike, alafu mimi ni wa kiume peke yangu, alafu ni wa mwisho na tuko wanne. Yeah.
Okay. Kuna una kila sababu ya kuweza
Kwa hiyo ninao dada zangu watatu.
kujidai.
Kwa nini nijidai sasa?
Unajua unapokuwa peke yako, yani kuna kupendo fulani hivi.
Mi namshukuru Mungu kwamba alinipa mama ambaye aliyajua hayo siku nyingi. Kwa hiyo treatment yangu mi kidogo ilikuwa tofauti. Namna nimelelewa ilikuwa tofauti. Mi nilikuwa ndo mtoto pekee ambaye mama anajua maneno ya watu kwamba mtoto wa kiume na mtoto wa mwisho huwa ana kawaida ya kudekezwa. Kwa hiyo alikuwa ananiambia wewe sikia tu maneno ya watu kwamba mtoto wa mwisho anadekezwa, hapa hamna kudeka.
Yeah.
Kwa hiyo kuna wakati nilikuwa nafika hatua dada zangu wote wapo, mimi naambiwa kaoshe vyombo, kachote maji, kafanye kila kitu. Kwa hiyo sikulelewa katika yale mazingira ambayo nasema huyu mtoto wa mwisho basi inatakiwa mziwanda wangu. Nafikiri ni vitu ambavyo nilikuwa nafanyiwa kabla sijajitambua. Ila nilivyokuwa tu anatembea yeye, nenda dukani, shughuli zikaanza.
Okay. Yeah.
Yeah.
Wewe ni kitu gani ambacho hutokisahau kiwe kibaya ama kizuri wakati ukiishi nyumbani kwa wazazi?
Swali gumu. Sasa kitu kizuri au kibaya kinachonihusu mimi, kinachomhusu mzazi, kinachohusu familia
Wewe mwenyewe binafsi. Wewe mwenyewe binafsi, wewe mwenyewe kinachokuhusu wewe mwenyewe juu yako.
ambacho sitakisahau
Kwamba labda kiliwahi kutokea hutokisahau kabisa wakati ukiishi nyumbani.
wakati naishi nyumbani. Mi nafikiri moment zote nilizospendi na familia yangu, yani kipindi chote ambacho nilikuwa na familia yangu sitakisahau. Huwa kuna kipindi nafika natamani labda ifike tu hatua Dada zangu walioolewa warudi nyumbani tuanze kuishi kama zamani, kwa sababu kila kitu tulichokuwa tunafanya na kuishi tulikuwa tunaishi kwa upendo sana.
Yaani una miss nyumbani sasa.
Hatukuwa na mali, hatukuwa na pesa kwamba unasema hao watu ni familia ya kitajiri, lakini tulikuwa na ile amani ambayo Kristo aliweka kwetu. Kwa hiyo tulikuwa na furaha tu na kila dakika huwa naikumbuka. Yes.
Aha, sawa sawa. E bana, pia unaweza kututumia ujumbe mfupi wa maneno kupitia nambari 0655883875. Kama una swali lolote kwa kaka Goodluck hapa, pia kupitia 15678 ukianza kuandika neno gospel GOSPO, acha nafasi, andika ujumbe wako na kisha unatumia kwa namba hiyo 15678. Kaka Gudi, uliwahi kupigana na mtu au kupishana kauli na mtu yeyote?
Dada yangu huyo tunayefuatana na hiyo sio kwangu, nafikiri ni kwa kila mtu ambaye huwa wanakuwa wamezaliwa kwa kuongozana.
Okay.
Yaani yule ilikuwa kila siku naweza kuchota mimi maji nikaweka hapo, akioga yeye ni vurugu, au yeye anadeki, mimi nikipita ni shida. Huyo tumepishana sana.
Niongeze kwenye hilo swali kwa nitumie Gozbert. Unajua kutumia Goodluck. Goodluck ni wengi. Hata pia pale jirani yangu fundi baskeli na mpaka baskeli anatengeneza naye ni Goodluck.
Anaitwa Good Luck.
Lakini Gozbert ni wachache. Gozbert anaonekana ni mpole.
Sana.
Ndivyo ulivyo kaka?
Unaona upole wa mtu ana uwezo kujua mtu mwingine.
Yes.
Yaani wewe mwenyewe unaweza ukawa watu wanakuambia wewe mpole, ila wewe unasema mimi na upole gani sasa? Kwa hiyo wewe ndio unaweza kuniambia Goodluck wewe ni mpole, Goodluck wewe ni mkorofi, Goodluck wewe ni mjeuri, Goodluck wewe ni mwema, Goodluck wewe ndio unaweza kuniambia. Kila mtu ana namna anaweza kukuona.
Umesota kiasi gani mpaka kuja kujulikana?
Swali lingine kubwa tena. Kwa sababu kiasi unatakiwa ueleze nini hapo, kwa mfano specification. Yaani unaweza utakiwa kusema nimetembea kwa miguu, kwa sababu wako wangapi wanatembea kwa miguu na watu wanafanya mazoezi tu. Kwa hiyo kusota, ukisema kusota na huwa nakosa tu tafsiri halisi, lakini tumekuwa na mengi ambayo Mungu ametuvusha.
Okay.
Yeah, tumekuwa na vingi ambavyo Mungu ametutoa, na niseme tu kwa yule ambaye yuko katika mapito, yuko katika hali ngumu ya maisha, usikate tamaa.
Okay.
Yeah.
Sawa, tutakuja kurejea muda si mrefu na nitapokea simu mbili tu, swali kwa Goodluck hapa, alafu tutakuwa tukimalizia malizia hapa na kuhusu shughuli ya leo hasa uzinduzi ambao leo unakwenda kufanyika pale katika ukumbi wa Gedeco, halmashauri ya mji wa Geita. Mimi naitwa Paul William, niko na Bishop hapa.
Naam, Bishop Gikaro.
Bishop Gikaro.
Furaha kwetu pia tuna Gozbert.
Lakini nimemwona Felix pia.
Ah, Felix mbona unajificha bwana?
Bwana Felix, karibu sana.
Asante, asante sana.
Habari za siku bwana?
Tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu, tunapumua.
Ndio.
Tunashukuru Mungu pia kwa baraka.
Karibu sana tena kwa mara nyingine.
Tena sababu ya dhiki, hata nikiwa nasali, unajua na maanisha, sio kama eti nilitenda wema kwa kujalinganisha na matendo yako makuu. Mimi Mungu ningekulipa nini ulikonitoa? Isile moyo wangu matopeni topeni, ukaniketisha na wakuu juu, umenipa heshima, ukanifuta machozi. Asante Baba, hata shukurani zangu kwako, shukurani zangu na shukurani zangu, shukurani zangu, asante.
Washikaji wa Geita sasa balance, jaribu kubalance usionekane tu Goodluck yuko pembeni wa mchezo wa muziki. Wadau
Kuna kipindi nilikufa nikawa mifupa inayotembea, ikiwa kwa siku za usoni walisema tunazika kesho, ila huruma uliniponya na kaburi.
Yaani kama kuna watu wanaenjoy na kufurahi muziki ni wewe. Mimi nateseka sana na muziki. Sana, tamani sana one day.
Kwa huruma sitosahau wema wako wewe Baba. Shukurani zangu na shukurani zangu,
Kaka media ketu haka baba.
shukurani zangu.
Saa 3 sasa Dakika 42.
Ndio.
Bana, asante sana kwa wote ambao mnatuma meseji zenu. Nipitie hizi, anasema naomba okay, bila shaka umeisikia hewani, kwa naomba wimbo wa shukrani. Bila shaka umeusikia. Anaitwa Reuben Ndaro kutoka Kagu, nampa hongera sana kaka Goodluck kwa kipaji alichobarikiwa na Mungu.
Ndio.
Mina sana anasema hivyo.
Ndio.
Huyu anasema anaitwa Musa Revocatus, anasema Lusatila Ubusesele Chato, anasema nimefurahi sana kwa siku ya leo kwa kusikia sauti ya Goodluck. Napenda kumpongeza kwa wimbo wake wa shukrani na kuombea kwa Mungu azidi kukuinua kwa viwango vya juu zaidi. Anasema okay, sawa, asante. Anyway, naomba nichukue simu. Oh, kuna message ambayo unayo?
Yeah. Kuna mtu mmoja pia anaitwa Mabula. Huyu ni director mmoja mkubwa sana kwetu hapa Geita.
Mabula.
Jana unajua anasemaje? Anasema kwamba mimi naelekea Gedeko maana nahisi siti za mbele zitaisha mapema. Lakini pia nimuulize Goodluck swali moja kabla hatujakwenda kupokea simu. Kwa nini shukrani?
Mungu amefanya mengi.
Ndio.
Mungu amefanya vingi.
Ndio.
Lakini katika kufanya hayo kwangu akanikumbusha kuwa wanadamu tunajisahau katika mengi.
Ndio. Ndio.
Labda pengine tunataka tumshukuru pale tu ambapo tumeziona baraka zinazoshikika na kuonekana na watu.
Ndio.
Kwa mfano mtu akisema huyu jamaa sasa hivi hayuko kama alivyokuwa. Unanielewa kwamba jamaa siku hizi anavaa vizuri, unajua?
Ndio.
Unasema kweli yule jamaa amebarikiwa. Ukiona mtu labda amenunua kigari unasema huyu kweli sasa ndo amebarikiwa. Ukiona mtu anakuambia bwana sasa hivi nimefungua kampuni yangu, ni mafanikio makubwa sana ambayo ndio pengine labda anaweza kumlazimisha mtu kumshukuru Mungu. Lakini tujiulize tu katika ukawaida kwamba viko vitu vingi Mungu anaweza kufanya na akafanya kwenye maisha yako kwa namna ambayo anataka kukukumbusha ujue anakupenda kwa kadiri gani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unajua Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya kumuungamanisha mwanadamu na Mungu.
Ndio.
Sasa baada ya kile kifo hakujawahi kuwa na upendo mkubwa kama ule.
Ndio.
Unaelewa?
Ndio.
Kwa Mungu anampenda mwanadamu, lakini mwanadamu siku zote amekuwa na shida sana katika kumpenda Mungu.
Ndio.
Mpaka abarikiwe yale ambayo unaona. Sasa niko na marafiki zangu wengi ambao wala hata hawakuwa wabaya.
Ndio.
Niko na rafiki yangu mmoja, nafikiri tumemaliza tu kidato cha 4.
Ndio.
Wakati tunasubiri matokeo, akapata tu tatizo kama akazidiwa na kifua.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tukawa akaenda hospitali akalazwa. Nakumbuka jioni ya mwisho alikuwa mpole sana.
Ndio.
Nafikiri katika wote ni yeye alikuwa mpole.
Ndio.
Si wengine tulikuwa watundu. Yaani kila siku tuna kesi kwa walimu. Wewe mbona jana hujaja shule? Unaelewa? Lakini yeye alikuwa ni mpole, anatii, anaenda darasani kila kipindi, kila hatua yuko sawa.
Ndio. Ndio.
Unaona? Ikafika siku hiyo nakumbuka ilikuwa ni hospitali ya Sekou Toure pale Mwanza.
Ndio.
Tumefika kumtembelea, tunaondoka. Unajua mimi ni mwembamba. Kwa hiyo akaniambia, mwanangu umekonda. Nikamwambia hii nimekonda ila sikuzidi wewe.
Ndio.
Akaniambia mimi unavyoniona hapa, yani nina mwili mnene sana kuliko wewe. Wewe umekonda na uko raiani.
Ndio.
Unajua alikuwa sawa na alikuwa anatembea, tuko vizuri kabisa.
Ndio.
Tukaondoka tukarudi nyumbani. Jioni ya siku hiyo napata taarifa kwamba amefariki.
Ndio.
Sasa yamewahi kutokea matukio kama hayo, najiuliza hivi, Mungu mimi nimekupa nini? Kwa nini mpaka sasa mimi nipo? Sasa wako watu wengi ambao tunaishi nao, wengine ni wema kabisa. Wewe unanisikiliza sasa hivi pengine sijui uko wapi, lakini unakuta wewe ndio kila siku unalewa mpaka unarudishwa nyumbani. Yaani umebebwa, hujitambui, hujielewi.
Ndio.
Lakini ufi upo tu.
Ndio.
Hebu tambua Mungu anataka nini kwenye maisha yako. Lijue kusudi la Mungu.
Ndio.
Alafu rudisha shukrani. Viko vitu vingi sana vya kumshukuru, pumzi ya uhai. Unaona? Kuna mtu mmoja nikawa nazungumza naye, ni vitu vya kuchekesha. Mimi mama alikuwa ananinunulia kiatu Unanunuliwa kiatu oversize. Sole kubwa, unaambiwa mwaka mzima. Si unanielewa?
Ndio.
Mwaka mzima, na hata usipoambiwa unajua kabisa hiki kweli cha kukua nacho, unaelewa? Lakini sasa leo hii unaweza kuchagua hata viatu, unasema nitavaa hiki.
Ndio.
Hiki sivai, navaa hiki. Unaona? Kwangu mimi ni ushuhuda, hata kama simtembelei fundi viatu, kwa sababu kuna watu anashona kiatu kinakatika, anashona anarudisha, mpaka mimi nimeishi huko kote. Kwa na kila sababu ya kumshukuru Mungu. Ndio tafsiri ya wimbo wa shukrani.
Okay. Sawa, time inazidi kuondoka kweli kweli. Naomba nichukue simu ya kwanza kama una swali lolote kwa Goodluck hapa. Nitachukua simu mbili tu. Simu ya kwanza, hello. Hello. Oh, mambo hayajakaa vizuri. Haya bwana, ni kupitia nambari 0675 0685 78 09 40, 0685 78 09 40. Unaweza kupiga simu kwa nambari hiyo, alafu ukauliza swali lako kama unalo. Kwa muda tutachukua simu mbili tu hapa. Naam, kwenye line ya simu, hello. Naongea nani? Napiga simu toka wapi?
Naongea na Thomas Mayunga toka Mbagala Geita.
Thomas Mayunga kutoka Mbagala, karibu sana kama una swali.
Swali langu kwa Mr. Goodluck ni kwamba huwa nasikia lakini siamini kwamba wewe ni mwandishi mzuri na mwimbaji. Je, ni changamoto zipi unazozipata kuandikia watu na kuimba mwenyewe? Na kunaweza kumwandikia mtu akaimba vizuri kuliko wewe.
Asante sana Thomas kutoka hapo Mbagala Geita.
Asante. Naweza kujibu moja kwa moja?
Yes.
Okay. Ni kitu Mungu ameweka ndani yangu. Kwa hiyo kinapotokea ni kitu ambacho Mungu ameruhusu mwingine akiimbe, atakiimba na haiwezi kunipa shida.
Yes.
Yani haijawahi tu kuwa na shida. Si changamoto. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo.
Okay. Bila shaka Thomas Mayunga kutoka Mbagala utakuwa umesikia vizuri. Nichukue simu ya mwisho kabisa kwa sababu ya muda, alafu tutakuwa nikihitimisha hapo na kucheki baadhi ya message ambazo umezituma hapa kupitia naam kwenye simu. Hello. Punguza sauti ya redio tafadhali.
Hello.
Naongea na unapiga simu toka wapi?
Naongea na Victor, napiga simu kutoka Geita.
Karibu.
Swali langu la kwanza ni mafanikio gani aliyopata katika muziki wake?
Punguza sauti ya redio ukaa mbali kabisa. Hebu kata hiyo simu bwana. Haya bwana.
Ameuliza kitu kama mafanikio.
Ameuliza mafanikio eh? Kama ni mafanikio gani ambayo umeyapata katika uimbaji. Karibu.
Binafsi nimepata mafanikio mengi makubwa kulingana na kile ambacho nilikuwa nakiomba siku zote. Wakati naingia studio nilikuwa natamani sana kile ambacho Mungu ameweka kifike kule ambako Mungu amekusudia. Kwa ninapofika hatua naona yale Mungu ameweka ndani yangu yana uwezo wa kusaidia maisha ya wengine. Nikapata shuhuda, watu wananiambia Goodluck, asante kwa sababu ya wimbo fulani sikukata tamaa. Asante kwa sababu ya wimbo fulani nimejifunza kusamehe. Asante kwa sababu mimi na mama yangu hatukuwa tunaongea kwa kipindi cha miaka mingi, lakini baada ya kusikia nimesamehe, nimejifunza na nimetoka hapo, na nashukuru Mungu anaendelea kunibariki. Kwangu yamekuwa mafanikio makubwa sana.
Okay, kwa sababu ya muda naomba nisisome maswali mengine, muda nao pia uko unatutupa mkono hapa. Nitarudi kwako Goodluck baadaye. Kaka Isaya Simon.
Yes. Yes.
Uzinduzi huu kutakuwa na vitu gani vingine hasa ambavyo mtazamaji ama mtu wa Geita maeneo jirani ategemee kuvipata siku ya leo?
Kwa kweli pia kuna waimbaji hapa Geita watakuwepo, wataimba.
Ndio.
Kwa hiyo watu wa Geita wategemee kupata vitu vizuri tu siku ya leo katika uzinduzi huu wa leo mkubwa ambao utafanyika hapo Gedeko.
Okay.
Yeah.
Kwa mtu aliyeko Katoro, aliyeko Bwanga, Chato, hebu mwelekeze vizuri Gedeko ni wapi?
Gedeko ukiwa unatoka Katoro basi pale roundabout ni jirani tu. Ukitoka pale roundabout kwa mbele kidogo mkono wa kushoto ya nadhani unaipata Gedeko ilipo. Lakini pia ni maarufu kwa halmashauri ya mji wa Geita. Yeah.
Kiingilio shilingi ngapi?
Kwa wakubwa shilingi 2000 tu, lakini kwa watoto wadogo ni shilingi 1000. Yeah.
Sawa sawa. Mzee wa tumeajiriwa na Mungu.
Yes.
Sijaona crew nzima huko kwenye harakati za maandalizi huko.
Yeah, ni kweli.
Okay, sawa. Kaka Felix, unauzungumziaje uzinduzi wa leo, na hebu naomba nikupe nafasi wakaribishe wana Geita waje kwenye uzinduzi.
Yes, Kwanza kabisa niseme kwamba uzinduzi huu ni wa kihistoria, maana tunaye mwimbaji wa kimataifa kabisa. Nadhani wanaofuatilia huyu kaka kwa kweli Mungu amembariki. Afrika nzima hakuna asiyefahamu. Lakini pia ni uzinduzi ambao hujawahi kutokea kwa Geita, ambapo jukwaa moja atakuwepo yeye, atakuwepo Jafet Felix, atakuwepo imbaji AIC vijana kwaya na wengine wengi wengi wengi. Hebu nitoe mwaliko, nitoe rai tu kwa wananchi kwamba ni vema kufika mapema katika viwanja vya Gedeko pale kwa kiingilio cha shilingi 2000 tu. Fike bila kukosa, maana sidhani kama patatosha.
Okay.
Mungu awabariki sana, karibu.
Isaya sijui aliwaza nini. Ule ukumbi unajua mdogo ule. Watu watafurika ujue.
Ule ukumbi mdogo ule kwa kweli. Kwa sababu kuna watu juzi walikuwa wakinipigia simu pia.
Wakitaka kujua kwamba kweli real Gozbert atakuwepo, nawaambia bana, sisi huwa Geita Band tufanye vitu vya kubahatisha. Tukisema mtu atakuwepo, tunanyoka straight atakuwepo, na kama hayupo tusingeka picha yake.
Sio zile mtu ana promise afu haitokei.
Anasema kwamba tutakuwa na fulani na fulani atokei, na nikawaambia kuwathibitishia, mtasikiliza kipindi cha Gospel Revival ile saa 3 mtasikia Gozbert akiwa ndani ya nyumba, na kweli namshukuru Mungu Gozbert yumo ndani ya nyumba. Kwa hiyo wakina Mama Latifa aijaribu kuniuliza kwamba najua kidogo ana watoto wengi, nikawaambia utapiga tu mchango wako wa bukubuku kwa watoto.
Yeah.
Nafikiri watano au buku tano inatosha.
Lakini
Yeye ana kadi, nimpatie kadi. Yes.
Lakini pia kuna surprise nyingi sana. Nyingi sana. Mimi mwenyewe nina nyimbo zangu mpya pale nitatambulisha.
Okay.
Sawa sawa.
Na waimbaji wengi wazuri watakuwepo pale.
Amen.
Kwa hiyo watu wafike kwa kweli. Watu wafike.
Yaani kikao tunajikosesha mambo mazuri. Toka tuongee Gospel Revival tunaingia studio kutengeneza nyimbo yetu mpaka leo.
Umeona?
Kwa nasema mambo kama yanatupita.
Basi leo tungetambulisha kwetu.
Kaka Gudi, kutokana na muda unatutupa mkono, naomba nikupe nafasi basi uweze kuwakaribisha wanageita katika uzinduzi huu wa leo.
Nimeshukuru kwanza kuwepo Geita. Nafikiri ni mara yangu ya kwanza kwa maana ya mwimbaji. Nimekuwa tu nikisikia bwana Geita watu wa kule wanakupenda, pata nafasi basi watembelee. Kwa hiyo nilivyosikia ndugu zangu hapa wako na uzinduzi, nikasema asante Yesu kwa sababu ya hiyo neema nyingine, kwa sababu pia nitapata nafasi ya kuonana na wanageita.
Yeah.
Kwa hiyo leo ni kama siku ya kipekee kwangu pia.
Okay.
Niwaombe sana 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 wasikose na wafike pale, waambie hata wengine, kusanya hata watu wawili watatu. Unaona huko Dar es Salaam watu wanafanyaga matamasha, wanaweka paka viingilio vya 10,000, laki, milioni na kuzidi, na watu wanakuja.
Wanaingia.
Imekuwa ni neema tu ya pekee kwa hapa. Nasikia 2,000 aisee, mimi ningeweza, ningekusanya watu wengi sana ili tuje kwa ajili ya hii. Na niamini mimi, yako mengi sana ambayo mtu akupata kuyashuhudia kabla ataweza kupata hiyo nafasi ya kuyashuhudia. Niko na video mpya hiyo, shukrani.
Sana na Mungu awabariki sana.
Okay. Pengine labda kaka Isaya, kwa mtu ambaye yuko labda mbali, yuko Chato, anasema kwamba sitaweza kufika kwa leo, lakini natamani niweze kuchangia chochote. Namba za simu pengine ambazo unaweza kachangia chochote, pengine yuko mbali katika
Ya, zipo namba ni 0757 647 603, 0757 0 no 6 0 no, nirudie 0757.
Yaani unamaanisha na zile note uziandike.
Yes.
Na zile note uziandike.
Ah, ah.
Naandike 07 no.
Acha nirudie. Ulimi una 0757 647 603.
Okay.
Yes, yeah.
Basi Mungu akubariki sana na nikutakie uzinduzi mwema, na naamini kabisa Mungu atakwenda kutenda.
Amina sana.
Shukrani sana. Tumeajiriwa na Mungu ndio imebeba album, si ndio?
Ndio, ndio.
Asante sana. Na hii ni Gospel Revival, tuko mwisho mwisho kabisa. Tukushukuru wewe ambaye umeweza kuzungumza nasi. Message nyingi jamani, nisingeweza kuzisoma zote. Mungu tukubariki. Langu jina naitwa Paul William. Niko na Bishop Gikaro, lakini jina la kurithi, jina la fanyaje?
Bishop Gikaro. Jina la kazi ni kama Bishop.
Haya bwana. Tumeajiriwa na Mungu ambao ndio leo nakwenda kuzinduliwa rasmi. Usikose.